Na nikimalizia, mimi yangu leo yatakuwa machache. Bandu be Misikhu mulio, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ese nenya khukachula khu siasa ya ukabila. Manake tangu mimi niseme nasimama hii kiti ya Webuye West, nimeona ukabila imekuwa mingi sana. Hata bandu bati vile lukele omundu acha busa abundu bona ali mufunction ya president na kumuzango kumunyola. Mwabona kwanyola mheshimiwa Dani Ngaki. Usikuwe mtu tu, wacha tufanye siasa ya amani. Mimi mheshimiwa Dan nakuheshimu sana. Maleze hata kwa mana hota. Lakini yola kendanga muno niyo bra ese kumunwa saa 12 wazua hano mzaliwa sijui wapi ametoka wapi. Hii vitu yote haitatusaidia sisi. Juzi rais amekuwa hapa. Juzi rais amekuwa hapa kwa sababu wewe kazi yako ni kueneza siasa ya ukabila, hata kukupea tu nafasi ya kuomba hata TTI moja hapo hapa Lukula hakupewa, alipewa. Omswahili kizuri kinajiuza na kibaya je? Si mnaona kinajitembeza? Samamu manyile. Mimi nataka kuomba tu Mheshimiwa Dan kitu moja, ya kwamba tufanye siasa ya amani. Tufanye siasa ya nini? Wewe kama unataka kuuza sera zako, tembea, fanyia wananchi kazi vile ulipewa na wananchi. Ese juzi nechi la nano December ya weleni. Na nechi la nano nendanga sala sino kwa muda mfupi. Mimi nilikuja nikasema mama wetu najua hawana kitu. Nikakuja na kitu kwa hao mama zetu, nikasema kwamba mama wetu wapewe umbrella. Haya, Disemba nikasema mama zetu wakuja niwanunulia Christmas. Niwanunulia Christmas mulikula. Bali mbula bali Christmas, bali Christmas ile ba mwate kala kama wiki kabisa ya tabungaile bubei. Bungana wa bubei. Bali mbulio bali ko. Bali zendi chance ne baho. Bali mulola ko munyanga kwanza. Ndenyanga ba mai barano bale mana nda basoremba we khotse ndicho na mukenda amuleko kaba chimira mwechinda. Mwaulile. Sasa mimi chenye naomba tu watu wetu wa Webuye West. Na mimi nataka kuomba ndugu yangu Mheshimiwa Dan. Uwanja bado. Saa hii it is too early. Siasa hii ya porojo haina maana. Wewe umepewa kazi na wananchi, wafanyie kazi. Wewe wafanyie kazi kiuzuri. Lakini ile kitu yenye mimi nataka kuambia ni ya kwamba mambo ya siasa ya ukabila tuachane naye. Na ulanga lundu mheshimiwa lake nano bola bandu liko.
Hatungependa siasa iende kwa kutaja watu. Siasa, toa sera zako, keti chini, don't mention anybody. Sawa.
Unajua wacha tuelewane hivi. Unajua mtu akikutaja mahali, yeye akienda akikutaja mahali, okojijana okuto omundu tono wakane no mubola bungalita. Naona mimi sio sitaji kiubaya kwa sababu najua akiamka hapa pia baada atanitaja. Si ndio? Hapa town Webuye hapa. Hapa Webuye no ula kama zina kalio bali nice. No ula kama zina kalio bali kiungura. No ula kama zina kalio keba bandu beje kwamenya nabo kimiaka kyabe kimikhale kyako ndasai. Hatutaki siasa ya ukabila. Wewe kama unakuja kuuza sera zako, uza sera zako. Tufanye siasa ya amani, na kwa hayo yote Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini 2027 Mheshimiwa Dan ewako leko kyakunyele miaka 15 kyakunyalile. Hapa Webuye West na kwamba tu miaka 15. Naona wewe tumalizane nawe uende nyumbani uache uongozi vijana wadogo, sisi tuendelee mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bishop, a man of God. Don't take us for granted. We have honored you politicians. Just come here and say a word and go sit down. Don't turn this funeral into a political ground. We shall stop it.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hivyo tafadhali tunawaomba, tunawaheshimu, tupeni heshima yenu.
Sawa, sawa.
Asante. The next speaker, nataka kumwamsha MCA akuje alike MCA wenzake na programu iendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana wela afume. E family ya Bishop Odongo Watongo, watoto wake, wachungaji mlioko hapa, nenda besisa bosi mulembe, mulembe swa, mulembe mia. Sesi nenya khubukula nafasi ino niweze kutoa risala zangu pamoja na jamii yangu za rambirambi kwa jamii ya Bishop. Ese namanya Bishop babandu balala hata namukhamumanya ta, wakati alikuwa anaishi Makhese long time ago. Mama Evelyn, mimi nataka niseme pole pole sana, mala nenya khulekhela likhuwa lilala. Wewe unamjua Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu. Watoto ushuhuda wenye wametoa hapa mbele ni dhihirisho kwamba hiyo nyumba imesimama na itasimama milele. Bwana Yesu asifiwe. Nekhalo makhota endi nende halo, kuna wenzangu waheshimiwa wako hapa. Ikhala busa sisi sala syama khufunikha. Halo, tulieni, ni kiti imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete waheshimiwa wenzangu wako hapa waseme tu neno moja kwa sababu ya mvua, na tumalize mashishi ya rafiki yetu kwa heshima, Mheshimiwa Steve, MCA Matulo Ward.
Sawa. Bwali Mtakatifu, maaskofu wote ambao wako hapa hivi, familia ya Bishop Odongo na wakazi wote wa Misikhu, na wasalamia katika jina la Yesu. Hamjambo. Naona temperature imepanda sana, na sisi tunataka tumalize tu maneno tuende, kwa sababu tunaheshimu Askofu Odongo. Nimeona hapa watumishi wa Mungu wamekaa, wakina Mike Bera, wakina Bishop Wachie, wakina pastor ambao wanilea hapa hivi. Na unajua mazishi ya mchungaji kama huyu inatakana tuipee heshima ili tumsindikishe kwa heshima. Mimi kwa leo sitaongea maneno mingi. Kwa ile maneno wamesema kijana ule wa Kolanya, najua viongozi wamesema wamelipa school fees. Mimi niko na shilingi 5,000 hapa hivi ya kufanya shopping akirudi shuleni. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Violet, karibu karibu because of time. Time.
Asante. Watumishi wa Mungu ambao wamekalia haya matanga, kanisa la Askofu Bishop Odongo, pastors wote, viongozi ambao wako hapa led by Honorable Dan Wanyama, nende bamenye basiba lazima mulembe. Mulembe swa. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Violet Mahanu, MCA wa Miu. Pastor Odongo nilimjua akiwa kwa kanisa langu huko Miu naitwa Bondeni PAG Mitukuyu. That time alikuwa Mitukuyu, hapo ndio nilimjulia. Wakati amekuja kwa kanisa hapa amekuwa rafiki mzuri sana na ni mtu nilijua vizuri sana. Wakati nimesikia ni mgonjwa, sikujua itafika hivi, lakini Mungu alipanga kwamba siku yake ifike leo. Kulekele were, maana were kakhole kama kewe sikali kario. My Evelyn and family, pole sana. Wacha Papa wa mbinguni awafariji, awapanguze machozi.
Likhwa limalisi kabisa ya vetting ya mbolea ambayo inafanyika. So nitasomea tu watu wa Magemo sub location ambayo itakuwa on Wednesday saa 2 kamili, then saa 8 tutakuwa Bahati PAG kanisa mbili. On Tuesday itakuwa Mitukuyu saa 2 itakuwa Mitukuyu PAG, then Mlachi Stand Chiefs Office saa 5, alafu Sipala Friends Church saa 8. Kaandike miu hata hiyo najua kwamba mwezi benefit huko. Naomba kwamba hiyo siku uende hapo hivyo, wewe unajua jirani mwenye huwa anapata. Nanyolanga khola nanyolanga huwekho jirani huku. Sikali kario. Kwanza kwa sababu mimi siwezi elewa kupata the right people wa kubenefit kwa hii mbolea. Kwa hayo mengi ama machache nataka niseme pole, nipitie hapo nipe mama Evelyn pole yangu, anue sukari aliye mume wake akikunywa. Mungu awabariki sana. Amen.
Niko na mtu hapa hivi, sema tu wewe unaitwa nani na uenda. Alikuwa kiongozi.
Asante.
Jina tu.
Bamasika mulembe. Ese bananga bali Mheshimiwa David Barasa Webuye jua kali bali niye kura yera kumusango. Lakini ndiko nelo mondala yaya neni khale. Nenya khuloma ndindi. Mheshimiwa Dani, babandu bechiba bakhalanga chi license cha Music Copyright Society of Kenya. Hao watu wanakata license na wanapeleka pesa Nairobi, hawapati wanamuziki pesa. Mi nataka mheshimiwa, kwa sababu wewe ndio chairman wa komiti kwa bunge, uite artists wakuje tukae na wewe chini. Hatutakubali watu wakate license na pesa zinaenda Nairobi, wanaenda kula hiyo pesa. La mwisho, nabone siasa ndafu baya. Yani nabe nemba nandi kure khura khumusango ngali khura khumusango baya. Yani 2022 nema nende Wangamati. Waze khano mukhale mali ne wisaba olole mbewo niecha. Nabone mbonga khecha omwami Didmus senimebweni ota mwana wefe khukendera alala.
Asante sana. Wacha niwaambie kitu. Omundu wimilana no ino balipalanga kenyanga khenda beya mheshimiwa Mili wabone fwe nga khukendanga palanga asante chowikhala sasa chawe lekha khwekhe nafasi yabo. Bwana Yesu asifiwe. Nekhemalilisa, nataka niseme hivi. Misikhu wodi hii sekhubechanga nenda tubetube tawe. Mheshimiwa mjumbe, sisi tumekupigia kura. Aspirants wengine tafadhali, mkikuja Misikhu uliza mama tumeishi namna gani. Naomba amani. Likhuwa babandu be Misikhu. On Monday first khwakanane Misikhu dispensary wa Matoma. Kunende public participation kwa sababu ya hospitali ambayo County Government of Bungoma kupitia kwa Mheshimiwa Gavana Lusaka nende partners kama Khurera Referral Hospital ya worth 250 million. Nono Kenya kana khubeo for public participation. Mwambulile bulayi. Number 2, 27th Sirende sublocation saa 2 kamili wo mwami chief sub chief mubeyo kama khuwakembolera. Tarehe 27 ngene lundi mukhe sublocation, nisikize vizuri, tukue hapo kwa sababu ya mbolea. Namba mi village unit nye khwikhalimu khulaba wo mwami chief saa 2 kamili tarehe 28. Misikhu dispensary, sorry, Misikhu sublocation 28 saa 6 kamili khube wo mwami muofisi embolera. Kituni 29 khulaba wa sub chief muofisi kwa sababu ya mbolea. Makhese unit khube Makhese wa chief kwa sababu ya mbolea. Namba mi village unit, village admin kuja simama hapa.
Embolele yechichanga khubalekhwa ne bandu bakhenyala ta. So wabone mungo munoli Pastor Odongo kafwile. Mtu number one on the list ni bibi ya mchungaji. Tumpatie hiyo mbolea. Nekhemalilisia babandu be Misikhu mumanyile muli Misikhu Education Welfare Kitty iko. Tarehe 9 khakhuwana chibasari sechili cha county government ta, sechili cha national government ta, chili chisendi chefwe fwabene chekhuchanganga kwa sababu ya masomo. Babana bakhole form 4 bakhafanikiwe khucha mu university ta. Nataka tukutane hapo kwa sababu khuli nende all these technical schools zitakuwa hapo. Nimeorganize, wanakuja watoto wenye wakufaulu kwenda university. You have a privilege muweze kupata hiyo nafasi to be recruited in technical schools. Nipigieni makofi. Nehema Lilisi anataka nilete Mheshimiwa Dan ukaribishe mjumbe na bishop mtarajiwa, ingawaje hajavaa bishop collars, atawaambia yeye ni bishop wa nini. Asante sana.
Kwa sababu ya wakati, wacha nimlete jirani yangu, my colleague Didmus Barasa, aseme machache ndiposa niweze kumalizia. Karibu ndugu.
Asante sana Mheshimiwa Dan Wanyama, kanisa yetu ambaye imesimamia mazishi hii ya Bishop ambaye aliwacha. Sasa nyinyi kaa chini, kuna watu hapo nyuma nataka wanione. Haya, nyinyi kaa chini kidogo, songa songa, mkae chini, mkae tu chini. Kaa chini hapo, kaa please. Kaa chini. Hao wakae chini, waketi chini, waketi chini, waketi chini. Iko watu kule nyuma nataka wanione. Wanione kama nimeona kidogo nimeongeza kilo 2. Nataka wanione. Haya, na wale wamesimama simama hawa waketi chini. Hawa watu wamesimama wanatembea tembea hawa, kama hujakaa wewe kaa chini wewe. Wewe umesimama kaa chini. Unajua mali ya matanga watu wanasimama simama inakuwa sio mzuri. Haya, mimi nafika hapa kusema pole kwa familia ya Bishop. Leo nimekuja nimeangalia historia ya Bishop marehemu ambaye aliacha raha ya dunia kuhangaika na msalaba wa Yesu Kristo ili sisi wote tupate uponyaji. Na nimefika hapa nimehuzunika sana. Bishop ambaye alikuwa amejitolea kuhubiri Injili, Mwenyezi Mungu amemuita. Mimi naomba mabishop wote wa Bungoma wako hapa leo, mkienda nyumbani kuomba, mpige magoti kwa niaba yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, umwambie abadilishe syllabus ambaye anatumia kuita watu mbinguni. Wale wa kuhubiri Injili kama bishop huyu awache waishi. Kama ni kuchukua, achukue wale watu ambao hawana heshima, watu ambao wakionekana kwa boma, watu wanakasirika, baba bikumba, banywe nchaka. Kakhabukula babilisi buyi, bataru jioni, kulila kitu kama kulwele wakhuyeta bene bano bakhulwisi. Kwa sababu alala wola abundukhilwa. Mtu ambaye ni mzuri ako na faida kwa jamii, huyo ndio nasikia Mungu amemuita. Na kwa vile nimefika hapa duniani, tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hewa ambayo tunapumua hii, tunapumua kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, si ya mwanadamu. Na kwa vile nimefika hapa, mimi nikiwa mmoja ya wale ambao wamejitokeza kutafuta viti za kaunti, ndio maadui wangu, Mungu aongee na wao wapungue, wasikuwe wengi. Mimi kwa niaba ya hao mabishop ambao wamepoteza mwenzao, vile nimesikia nikiambiwa mama mjane ambaye ameachwa nyuma kwamba pesa yote ambayo alikuwa nayo alihangaika nayo kutibu mzee wake Bishop ambaye Mungu amemchukua siku ya leo. Nikaambiwa ile balance ilikuwa imebaki 38,000, mimi nalipa fees ya 50,000 napatia shule, ndio mtoto asifukuzwe shule siku nyingine tena.
Alafu nyinyi bishop, matatizo yangu yote mupeleke kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atanisamea kwenda mbele. Kwa sababu saa hii wale watu wote ambao wanapingana na mimi kwa hii kiti ya governor, ni kama Mungu amewaonesha kwa ndoto kwamba mimi ndio mwenye kushinda. Sasa wakisimama pahali wanani address mimi kama governor ambaye ako kwa kiti. Wanasahau pia mimi niko tu msituni natafu. Hiyo ndiyo ishara kwamba Mungu amewaonesha kwamba yule ambaye ako na nguvu, yule ambaye wanatakana watengeneze propaganda ya kuongea kwa niaba yake ni mimi kijana ya mjane Didmus Wekesa Barasa. Na hiyo yote mimi nakubali kwa sababu vile nilizaliwa, wazazi wangu wakikufa, sikujua kwamba siku moja nitakuwa mjumbe, nitafute kiketi ya gavana, ndio watu wakubwa wote waanze kuniongelea mimi kwa matanga. Mtu mwenye ako na file ya dhambi zetu ambazo tumefanya hapa duniani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndiyo siku yenye parapanda italia, hiyo ndiyo majina itasomwa na sisi wote tutapanga laini hapo. Sio namna hiyo? Jambo yangu ya pili, mimi nawaomba nyinyi wananchi, tuko na wazazi wengi ambao tumewachagua, wao ndio ma PTA chairman, wengine BOM chairmans kwa mashule zetu. Saa hii kila mtu anajua ni wakati ya njaa. Saa hii watu wanajipanga ndio wapande mahindi, wanatayarisha mashamba yao. Nyinyi wale ambao ni PTA chairmans, wale ambao ni BOM chairmans, hasa kwa shule ya primary kuanzia grade 1 mpaka grade 7, muwache kupitisha sheria ati kila mtoto akuje na maharagwe sijui gorogoro 2 sijui gorogoro 3. Saa hii hakuna maharagwe. Mambo ya kupeleka maharagwe kwa shule mungojee mpaka mwezi wa 8, kama wananchi hawa wamevuna, ndio mwanze kufukuza watoto ya grade 1 ya grade 2 ati wakuje na maharagwe ndio watoto wasome shule. Wakati ya lunch ikifika, kama hakuna chakula shuleni, mtoto ashike barabara aende kwao nyumbani akule lunch, arudi aendelee na masomo yake ya kusonga mbele. Jambo yangu ya mwisho ya watu ya Webuye West na Webuye East, mimi siongei kuhusu mtu yeyote. Mimi naongea kuhusu mimi mwenyewe. Nyinyi vile mmepima kati ya mimi na wale wengine wote wenye kutafuta hii kiketi ya gavana, mimi natosha ama sitoshi? Mtasimama na mimi? Dhambi ambayo tunafanya hapa duniani, Mungu ndiye atatujibu kule juu. Lakini saa hii hapa kazi yetu ni kupanga mipango ya wananchi hawa, vile maisha yao itakuwa mzuri, vile tutawafanyia. Siko na hiyo? Mai wabo mkhana khulukongo. Mala wolile kamaseke khucha munju. Mala onyole basoreri 20 becha khukhureba bali benya balire chikhafi wenywe. Mala kati ya basoreri 20 bano 19 buli wicha ali Didmus, ali Didmus. Buli wicha ali Didmus umubi. Buli wicha ali Didmus umubi. Didmus yo niyo mulayi obukula bikuku wamubelakho niyo mulayi kila bamufamie bali umubi sali umulayi sana tawe ita. Kwa hiyo msimame na mimi, wakati ile ikifika ndio tushirikiane, tusonge mbele, ndio mambo yakuwe muhimu nzuri. Wera mwejikabiko wapi ule mwalimu ya Kolanya, nimpatie shilingi 50,000 aende alipe fees.
Asante sana. Orio muno mwami Didmus. Basi wacha tutulie kidogo. Esene nyandile family ya Bishop. Mara muhurakikha mbolele Bishop basikale nandikala. Mwatibisye omundu wenywe, mwatibisye omundu wawele, lakini mukosi buli wele kapangira buli mundu enyanga yewe.
Nenya khusoma nga nama khusoma eulogy ya bishop, ni mtu amefanya kazi ya Mungu. Nekhe khubolele wo lyano sikila luno khekhuloma khubandu balamu. Bali babandu baliwulila lulwanga lwa Yesu Kristo nalicha, bali baba bandu bakhola ekasi ya Wele. Nelundi chisa chindala Bishop Muliano, chisa chindala khuandikanga khumisalaba khuli rest in peace, lakini bandu balala sebakhawulukhe ta, sikila bandu bawulukha oyo wakhola ekasi ya Wele yengene. Nono nenya khusaba ewe oli mulamu, nyinga oliwulukha khola ekasi ya Wele ili lulwanga ne lulipa winyokhe okhache owulukhe. The people who rest are those who did some work. Nenya khubolele family ya mwenda zake nandi Wele bali mayi na mulekhwa ne babana bafubi Wele sabalekha tawe. Nono mayi wosikale ne babana muli nekhabi sikila lubaso lwabola luli Wele alaba nayo. Abanga bali mayi niyo ofwile andi bishop niyo oli netabu, sikila lubaso lwa baba muchane mu Bible mbamu. Nono ngorwa Wele kenya khwipange mu style sinefwe basecha tawe. Kebilila busa ali fwesi omukhasi anyala kafwa kakhola aryena kakhulekha, lakini kamenaka khulekhela Wele we mungaki. Nenya sabe bandu ba Webuye West kisiasa chikura khukhape 2027. Bukhino kukakambolela ali bukhino ne buli bwa busyayo okhanyowa wanja khupa chistyle sayi ta, ata onyala wafunikha nesikele bukhino bucha khwola aba sikele sya. Lakini nenya mbabolele Yesu Kristo, nenya ndome kabili mulubaso mala nje nikhalasi. Yesu Kristo nenya mbabolele bandu base mulya nano mundekeresi. Alinga nemukendanga bandu bandomangakho balise nano. Nono ate ewe noli mwanasiasa tafadhali ikhalasi mala orebe bandu uli bandomangakho balise fwana ndi. Lilondakho bali vitu zile zinachukizwa Mungu ni vitu sita, lakini alisema wacha ikuwe saba. Sikila noli umundu webitina bali Wele yesi sakhwenya ta. Lakini lyakari kabola ali Mungu anachukizwa na mtu anayemwaga damu isiyo na hatia, na imeandikwa katika Biblia. Lyakila Daudi kaba omusale sana wa Wele, lakini nga ne kenya khukhwombakha ekanisa mala sikila kera Wele kamukania ali iwe solombakha ta, Solomoni niye olecha kombakha. Bandu basi, bandu ba Webuye West, manya kamabuli ne kacha chungokho wangala mabuli sina kukhukambolela ali ke khumukhosi tomola, lakini ke khuchoo nende khusilindi rayo Wele amulinde nabo.
Yote kwa Yesu.